Katika story nyingine bwana ya Recap na Mando, nimeona issue ya Lava Lava na Baba Levo. Baba Levo aliposti akasema, "Thank you. Safari njema mdogo wangu. Una kipaji kikubwa sana Lava Lava. Na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa, kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa, ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine." Hiyo ni kauli ya Baba Levo. Baba Levo huwa anaongea hivi, tunamkejeli. Last time aliongea ilikuwa kuhusu Mbosso. Mbosso kaondoka WCB, kashamalizana na Diamond. Mwisho wa siku yakawa kweli. Mimi ninachojua ni Lava Lava kamaliza mkataba WCB. Na sisi tunavyofahamu mikataba mingi ya WCB ni miaka 10. Miaka 10 10 ndo mikataba mingi ya WCB. Na Lava Lava kamaliza mkataba wake WCB. Hiyo ndio taarifa nilionayo. Lava Lava ameshamaliza mkataba WCB. So Baba Levo huwa anakuja anaongea kama anakejeli, tunamuona kama huyu mropokaji chawa, lakini mwisho wa siku vinakuwa kweli. Kwa Mbosso ilikuwa hivi hivi, tusipuuzie. Baba Levo na niliona alipigiwa simu mpaka pale Wasafi. Ameona mimi nimesikia tu, hauwezi kuongea. Anasema mimi niliona tu mkataba wako umeisha. Wewe unaona mkataba umeisha wapi? Uliuona wapi? Unataka kuniambia Diamond alifika akakutolea mkataba akakuonyesha? Maana yake ni kwamba ni taarifa ambazo Baba Levo anazo za ndani kuhusu Lava Lava kuondoka. Sio kitu kibaya. Kwa muda ambao Lava Lava kakaa WCB, jina lake limekuwa kubwa na anatengeneza pesa. Sio kwamba hatengenezi pesa. Watu wengi wanasemaga Lava Lava biashara imefeli kwa sababu sisi tunamshindanisha na waliopo WCB. Lakini vipi Lava Lava ukimtoa na wasanii wengine nje? Wasanii gani wanamgusa hata kwa numbers? Wachache. Sisi huwa tunaamini Lava Lava ni biashara iliyofeli WCB kwa sababu tunamshindanisha na Mbosso, na Zuchu, na Rayvanny, na Harmonize, na Diamond mwenyewe. Lakini ukimtoa Lava Lava ukashindanisha na wasanii wengine ambao wako nje ya WCB, unasemaje? Wasanii wachache mno ambao watampita Lava Lava kwa numbers. Maana yake ni kwamba wasanii wachache pia watampita Lava Lava kutengeneza pesa. So tusianze kusema biashara imefeli. Imefeli vipi? Sisi tunamshindanisha na wale walioko pale, na mimi najua kabisa pale kuna ushindani WCB. Okay. So Baba Levo kuongea ni kitu ambacho yeye anajua ukweli. Haropoki. Kwa Mbosso aliropoka hivi hivi. Mwisho wa siku Mbosso kweli chali. Sasa hivi karopoka kuhusu Lava Lava. Manake ni vitu ambavyo vinafukuta pale WCB. Sio kitu kibaya kuondoka Lava Lava. Mkataba wako umeisha, sio kitu kibaya. Na ndio maana sasa hivi huwezi kumuona Lava Lava kwenye shows nyingi. Mfano tu ya Tarime. Tarime wameenda watu wote wa WCB. Wewe umemuona Lava Lava pale? Tarime, Zuchu yupo, Dvoice yupo, Diamond yupo, ndio wasanii ambao wamebaki sasa hivi WCB. Dvoice yupo, Lava na mean Dvoice, Zuchu yupo, Diamond yupo. Umemuona Lava Lava? Hatujamuona Lava Lava. Kwa nini hatujamuona Lava Lava kwenye ma event mengi ambayo yanatokea WCB? Lini umemuona Lava Lava akaongozana na boss wake na nini? So ni msanii fulani ambaye toka muda tu anamfanya muziki fulani ambao yeye yuko kivyake. Baadaye unamuona akitaka kutoa ngoma amekutana na Diamond na vitu kama hivyo. Ila muda mwingi yuko kivyake. Unaelewa? So maana yake ni kwamba ukiunganisha dot, ni kweli kuna vitu havijakaa sawa kati ya WCB na Lava Lava. Huo ndio ukweli. Ukiunganisha dot, show ambazo zinafanyika, matukio ambayo yanafanyika, Lava Lava hayupo. Tunapata picha kwamba kweli Lava Lava na WCB kuna vitu havijakaa sawa. Sio vibaya. Inawezekana taarifa anayotoa Baba Levo imetoka kwa Diamond direct kwamba bwana Lava Lava amemaliza mkataba wake, mimi namwacha akafanye muziki wake. Sio kitu kibaya. Na mimi nasema hivi, katika kitu mimi nataka kumshauri Lava Lava, ukitaka kupiga chaka tu chaka my brother, ukitaka kutengeneza pesa my brother, Ukiondoka WCB utatengeneza pesa nyingi sana. WCB wameseti standard. Standard walioiseti wana level. Huwezi kumchukua Lava Lava kwenda kwenye show kama huna chini ya milioni 20. Kama huna chini ya milioni 20 huwezi. Natolea mfano lakini. Na najua kabisa Lava Lava haiwezi kuwa chini ya milioni 20 kwenda kufanya show yako. Chini ya hapo hawezi. Ndio standard ya WCB, na ndio maana huwezi kuona wanafanya show sana. Wengi, asilimia kubwa wanafanya show za Wasafi Festival na wanalipwa. So maana yake ni kwamba kama level yako standard uliosetiwa WCB ni milioni 20 zaidi, je, ukiondoka WCB show za milioni 5 5, milioni 10, milioni 7 utazipata au hautazipata? Manake show za milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 6, milioni 7 utazichapa sana. Kwa hiyo inawezekana unakosa pesa kwa sababu uko kwenye lebo hiyo WCB. Na ndio kitu ambacho kiko pia kwa Ibra. Moja ya kitu ambacho Harmonize wana raise na timu yake, wao wameseti standard ya lebo ya Konde Gang. Msanii si chini ya milioni 10, si milioni 15. Chini ya milioni 10 huwezi kumchukua Ibra. Milioni 10 si milioni ngapi? Lakini Ibra anafanya show za milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 2. Ndio wanetu wakakasirika. Sasa kwa Lava Lava utatengeneza pesa au utatengeneza pesa? Maana yake utapiga pesa sana. Na katika kitu ambacho wasanii wengi waliopo kwenye lebo lazima washtuke. Wasanii ambao hawapo kwenye lebo sasa hivi wamejiongeza. Akina Billnass hao, akina Whozu, akina Rich Mavoko wanapiga sana chaka tu chaka. Hawawezi kutangaza. Kule ndio wanatengeneza pesa. Kina Billnass wanapiga chaka tu chaka vibaya mno. Hawawezi kuja kutangaza hapa. Na wanatengeneza pesa nyingi mno, wanagenerate hela nyingi. Waliopo kwenye lebo kuna tatizo la kuseti standard, sio kosa, ni wao wenye lebo ndio wamefanya hivyo. Huwezi kumlaumu Diamond leo atake kushusha brand ya WCB kwa sababu wewe unataka milioni 5, milioni 3, milioni 3, milioni 2, milioni 5, milioni 6. Ana set standard, ukitaka kumchukua msanii wangu kuwa na zaidi ya milioni 20. Sasa inawezekana Lava Lava wengi wanamtaka akafanya show. Anatoka vipi? Kwa sababu level yake milioni 20 na watu wengi wanamwona Lava Lava mbona hadeserve milioni 20. So mimi namshauri Lava Lava, inawezekana ndo kaja kuwa tiketi yako ya kufanya muziki mkubwa mno. Nimeona wimbo wa Ana ukiwa na Mr Blue upo pale wewe kwenye collab. What a song bro. Kwa makali sana. Inawezekana ndo kaja kufanya muziki mkubwa zaidi ukiondoka WCB. So mimi ushauri wangu, kama kweli mkataba umeisha, kama kweli mkataba umeisha, kwa mimi jiondoke zako tu my brother. Ushauri wangu, jiondoke zako. Sio kitu kibaya, tena peaceful. Mkataba umeisha, manake hulipi hata 100. Angalia faida yake hiyo. Kama mkataba umeisha, manake haulipi hata 100, unaachiwa kila kitu. Mkataba umeisha, manake you are free bro. Akaunti zote za kwako, platform zote zako, ndio tafasiri yake. Hautemi kwamba huvunji mkataba, kwamba wameulipishwe. Mkataba umeisha bwana, asanteni. Mimi nashauri Lava Lava, ondoka WCB. Muda ambao watu wamekukejeli ni muda wa kwenda kujitengeneza, kutengeneza empire yako. Wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi my brother. Kwa sasa wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ni wakubwa, wala hiyo hata hatupingi. Inawezekana hujawa A-list, lakini miongoni mwa wasanii wakubwa, akaunti zako, namba zilizotengeneza, hits ulizotengeneza, done bro. Mimi najua kabisa Diamond anataka kusaini wasanii wengine, atawekeza kwa vijana, hawezi kuwekeza tena kwa Lava Lava. Ni muda wa kwenda kujitegemea. Mbosso kaondoka kakuacha. Unaelewa? Ni muda wa kwenda kujitegemea sasa hivi. Huo ndio ushauri wangu kwa Lava Lava.